E bana, mambo vipi wana Simba? Nafikiri ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, siku ambayo inazikutanisha timu mbili kubwa, Simba pamoja na Yanga kwenye mchezo wa ngao ya jamii imekaribia. Sema tunahesabu masaa machache sana kuweza kufika, na hapa leo nakuja na tathmini au tuseme kikosi cha kwanza ambacho Simba Sports Club wanaweza wakaanza nacho kuelekea kuwakabili watani wake Yanga Sports Club. Na of course kama unavyojua kumekuwa na maingizo mapya mengi, kumekuwa kuna wachezaji wengi ambao wamesajiliwa msimu huu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuangazia ni wachezaji gani ambao pengine wanaweza kuanza kwenye kikosi na Simba Sports Club ikaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Kumbuka Simba Sports Club imeshakwenda mechi 5 mfululizo pasi na kuweza kuwafunga Yanga, na safari hii kocha Fadlu anapaswa kuwa makini ili kuweza kuhakikisha sasa anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu, kwa sababu ni mchezo wa muhimu sana. Na of course kwa taarifa ambazo nimefikishiwa ni kwamba kuna wachezaji watatu wa muhimu ambao watakosekana. Wa kwanza ni Jonathan Sowah. Nafikiri historia yake inajulikana kwamba huyu jamaa aliweza kupata kadi nyekundu katika mchezo wa fainali ya FA dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa sababu fainali ya FA ipo chini ya shirikisho la soka TFF, adhabu yake inakuwa inatekelezwa katika michezo inayofuatia, ambao mchezo wa kwanza ambao uko chini ya TFF ndio huu wa ngao ya jamii. Kwa hiyo atakosekana hapo kutokana na hiyo changamoto ya kupata hiyo adhabu ya katika msimu uliopita. Lakini vile vile Mohamed Bajaber atakosekana kutokana na majeraha pamoja na Alassane Kante kiungo wa shoka ambao Simba Sports Club wamemsajili kutoka katika kikosi cha CA Bizertin. Sasa basi kwa wachezaji waliopo Simba Sports Club wanaweza kuanza na wachezaji gani kwenye first 11, na pengine wachezaji hawa wanaweza wakayasaidia Simba kuweza kupata matokeo. Na of course hili swali nimekuwa nikiulizwa sana kwenye DM, kwenye WhatsApp, kwenye magroup, kwenye nini, na of course natumia nafasi hii kuweza sasa kuja na kikosi ambacho Simba Sports Club wanaweza kuanza nacho katika mchezo wa Simba na Yanga kwenye michuano ya ngao ya jamii, kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Sawa. Golini nafikiri kila mtu anaelewa Pinpin Camara ataanza. Musa Pinpin Camara ni goalkeeper ambaye ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kukabiliana na mechi zenye ushindani, zenye pressure, ingawa katika mchezo wa mwisho kati ya Simba na Yanga kwenye ligi alifanya kosa ambalo lilikosti timu kwa sababu ya kwenda kutoka kwenye eneo lake na kwenda kumkabili Pacome na kusababisha mkwaju wa penalty. Lakini nafikiri kadri ambavyo anafanya makosa ndivyo anavyozidi kujifunza zaidi. Kwa hiyo nategemea kuona akiaminiwa kwenye goalkeeping, na of course atakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu safari hii kuna Tanzania One amesajiliwa Yakub Suleiman naye yupo kwenye kikosi, lakini naamini Simba au kocha wa Simba, kocha Fadlu Davids ataendelea kumwamini Musa Pinpin Camara. Kwenye upande wa kulia, fullback wa kulia namba 2, of course ataanza Shomari Kapombe. Ya, na of course hana competitor kubwa kwa sababu wanaomfuatia chini yake wote amewazidi kiwango. Kwa hiyo ni kama either atumike Ladack Chasambi kwenye eneo hilo ambayo kiasili sio mchezaji wa eneo hilo, au David Kameta Duchu. Kwa hiyo Shomari Kapombe, hawa wote ukiwaangalia kwa uzoefu wake, kwa ubora wake na vitu kama hivyo, amewazidi ubora. Kwa hiyo naamini namba 2 anaweza akaanza Shomari Kapombe ambaye ni mchezaji tegemeo katika eneo hilo. Lakini kwenye fullback ya kushoto namba 3 atacheza Anthony Mligo, na of course nitatoa sababu mbele, lakini atacheza Anthony Mligo kwa sababu yeye kiasili ndo fullback pekee katika upande huo. Umeelewa? Nabi Kamara kiasili sio fullback, yeye ni kiungo. Kwa hiyo kutumika huko ni kumbadilisha majukumu, na of course unapoingia kwenye mechi kubwa kama hii ni muhimu kwenda na wachezaji wako wote ambao wana uwezo wa kucheza ile role ambao utawapatia, ili usije ukajikuta unaiingiza timu yako kwenye matatizo kwa kusababisha makosa ya mchezaji mmoja mmoja kutokana na kucheza katika nafasi ambazo hawajazoea. Ukija kwenye sehemu ambayo watu wengi walikuwa wanasubiri, sehemu ya mabeki wa kati, kuna Brother Hamza, kuna Shamu, kuna Rushine Dariak, kuna Wilson Nangu. Bana, hapa kulikuwa kuna changamoto na pamoja na Masinde, Vedastus Masinde. Watu wanasema sasa hapa ndipo kimbembe kinapoanzia, lakini Rushine Dariak nafikiri ameshaonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye anaweza kulimudu vema eneo la katikati. Kwa hiyo naamini atacheza na Chamou Karaboue. Hiyo ndio itakuwa partner ya mchezo kati ya Simba na Yanga kwenye michuano ya ngao ya jamii.
Yes, atacheza Chamou Karaboue na Rushine Dariak kwenye mabeki wawili wa kati. Ukija kwenye namba 6, of course ataendelea kubaki Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutimiza yale majukumu mama ya kulinda vizuri, na of course anahitaji mtu wa pembeni yake ambaye ana uwezo sasa wa kusafiri na mipira kutoka nayo chini kwenda nayo juu, kama tunaita progressor, mtu wa kuprogress mipira kutoka eneo la chini akapanda nayo na kuweza kuunganisha mpaka kwenda kwenye eneo la mbele, ambaye ndo hapa nafikiri Nabi Kamara ndo anafaa kuja kukaa na Yusuf Kagoma kwenye pivot, kwamba Yusuf Kagoma anapopokonya mpira kushafika kwa Nabi Kamara unakuwa sehemu salama, anaanza kusogea nao mbele na kujaribu kuconnect sasa na wale viungo washambuliaji ambao wanaunda ile eneo la juu pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Nabi Kamara pamoja na Yusuf Kagoma wataunda eneo la kiungo, kiungo kigumu sana. Kisha kwenye eneo la namba 7 of course anakosekana Mohamed Bajaber. Na of course Mohamed Bajaber anapenda zaidi kucheza kushoto namba 11. Kwa hiyo kukosekana kwake maana yake ni kwamba pengine angekuwepo angecheza yeye namba 11, namba 7 angecheza Elie Mpanzu, lakini kwa sababu hayupo naamini Simba Sports Club atakwenda na Kibu Dennis Prosper kwenye eneo hilo. Kisha kwa sababu of course Neo Maema kukimchezesha na Jean Charles Ahoua kutokana na kwamba ni wachezaji wenye mfanano fulani kwenye aina yao ya uchezaji. Of course wana utofauti, lakini kuna vitu, kuna strength zao na weaknesses wana share. Kwa mfano weakness yao ni pamoja na kwamba hii mechi inahitaji mtu ambaye ana uwezo mzuri sana wa kujituma pindi ambapo timu haina mpira. Awe na work rate kubwa sana kama design ya Kibu, ambacho hichi kitu ukifika kwa Neo Maema utakikosa. Umeelewa? Yaani ni mchezaji ambaye unaweza ukamfaidi zaidi timu ikiwa ina umiliki wa mpira au kwenye transition, labda kwenye mashambulizi ya kujibu na vitu kama hivyo. Ndio unaweza ukaona sasa Neo Maema ana perform vizuri. Lakini linapokuja swala la timu haina mpira, sasa wachezaji wanabidi wawe wanasafa kuhakikisha wanarudisha mpira kwenye umiliki. Neo Maema hapo utashangaa huwezi kumuona akifanya kazi ya ziada. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye ana work rate kubwa kama Kibu Dennis. Alafu kwenye namba 11 atacheza Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuamua matokeo. Huyu ndo naweza nikamchukulia kama X factor wa mchezo kati ya Simba na Yanga. Ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kukokota, kuondoka na wachezaji wawili, mmoja, kuingia ndani ya eneo la hatari, kutengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini ataanza hapo. Kisha eneo la namba 10 of course naenda na Jean Charles Ahoua. Atacheza kwa dakika kadhaa, kisha baadaye anaweza aka exchange na labda mtu kama Morris Abraham, kwa sababu naye pia ameonekana na kitu kikubwa sana kwenye eneo la kiungo. Of course unajua Morris Abraham anaweza kucheza kwenye eneo la kiungo cha kati labda namba 8, lakini kiungo wakati mshambuliaji namba 10 kote anaweza kumudu, kwa sababu ana uwezo mzuri sana wa kukaa na mpira mguuni, ana uwezo wa kupiga mashuti kwenye mashuti ya mbali, ana uwezo wa kupiga pasi za mabao, umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kwenye namba 10 anaweza kufit, kwenye namba 8 anaweza kufit. Kwa hiyo kwenye namba 10 nitaanza na Jean Charles Ahoua ambaye ndo tuseme ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba katika msimu uliomalizika akifunga mabao 15, unamaanisha mabao 16 ndo top scorer pamoja na assist 9, umeelewa? Yes. Kwa hiyo kumwacha mchezaji ambaye ameperform vizuri kiasi hicho katika msimu uliomalizika kwenye mchezo crucial kama huu sio jambo rahisi. Kwenye namba 9 of course kukosekana kwa Jonathan Sowah, manake kunaacha space kwa wawili kuchuana, Selemani Mwalimu pamoja na Steve Desse Mukwala. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini kabisa, unajua Steve Desse Mukwala ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye ni rahisi kudhibitika, ni rahisi kumkaba, umeelewa? Lakini ni mchezaji hatari sana kwenye mipira ya vichwa, especially kwenye mipira ile ya kona, free kicks, zile set plays na vitu kama hivyo. Hapo pamoja na unajua Selemani Mwalimu naye ni mchezaji mzuri sana, na kwa upande wangu mimi yoyote atakayechaguliwa hapa ni sawa, lakini mimi kama mimi naamini Selemani Mwalimu anaweza akawa best zaidi kuweza kuanza kwenye huo mchezo kutokana na uhatari wake na jinsi ambavyo amekuwa akicheza. Sawa, hicho ndio kikosi ambacho mnyama Simba anaweza kuanza nacho katika mchezo dhidi ya Yanga kwenye dabi, umeelewa? Yeah, kwa hiyo hapo mchezo utakuwa mzuri sana kwa sababu hata Yanga pia wana kikosi kizuri na watu wengi wameipa nafasi Yanga, lakini kwa upande wangu mimi mchezo huu ni 50-50. Atakayejipanga vizuri basi anaweza kuondoka na ushindi Na of course timu zote ni bora, timu zote zina ushindani, timu zote zina vikosi. Kwa hiyo atakayepanga vizuri mbinu zake, maandalizi yake nje ya uwanja pamoja na implementation za mbinu ndani ya uwanja, basi anaweza kuondoka na ushindi. Nafikiri kwa leo naweza nikaishia hapo. Tukutane kesho kwenye mchezo husika, mchezo wa dabi.